Katika ulimwengu wa roho. Ufunuo wa Yohana anasema hivi, sema nao wakamshinda. Tamka. Nao wakamshinda, inua mkono juu. Sema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Sema nami nikamshinda. Nami nikamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Kwenye uchumi wangu, kwenye biashara yangu, kwenye kilimo changu, kwenye ndoa yangu, nami nikamshinda huyo adui, huyo mchawi, huyo mganga, huyo umaskini, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kupitia sadaka hii, kupitia sadaka hii ambayo naitoa sehemu ya kipato changu, nami nikamshinda kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Biashara yangu, biashara yangu, kilimo changu, kazi yangu ikafunguliwe, ikafunguliwe kwa damu ya Yesu. Hebu tamka hiyo sadaka kwa jina la Yesu. Tamka neno tu, tamka neno tu, tamka neno tu, tamka neno tu, nalo litaumbika. Tamka neno tu na kutamkia kwa jina la Yesu. Mahali popote ambako ulifungwa, mahali popote uchumi wako ulipofungwa, na kutamkia kwa jina la Yesu, nafungua mahali popote kupitia hiyo sadaka. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, vyote vikafunguliwe, vyote vikafunguliwe kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Mahali popote hiyo pesa iliyokamatwa na adui, popote ambako adui aliingia akakuletea roho za madeni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo pesa iliyoibiwa, hiyo pesa iliyoibiwa, wakati mwingine ukamrudisha tu mtu chenji, lakini ukashangaa vitu vyako vinavuruzika. Omba, omba, omba. Ulimrudisha mtu chenji tu, ukashangaa pesa zako zikaanza kupotea. Kwa jina la Yesu vinarudishwa. Sema vinarudi, sema vinarudi, sema vinarudi kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu ali hai. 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 Mshike jirani yako mkono. Mshike jirani yako mkono. Yamkini haujui kuomba. Samahani mtumishi, tunatumia muda mwingi. Mshike jirani yako mkono. Nataka umuombee. Nataka umuombee. Hebu simama. Kuna watu wanasinzia. Simameni tu. Nataka umuombee, mshike jirani yako mkono. Kuna mwingine utasikia mikono kama vile inawasha. Nataka umuombee, usijiombee mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye mwaminifu, Mungu uliye mwaminifu, Mungu uliye mwaminifu, tunaiombea mikono ya watu hawa. Namwombea mama huyu mwenye kufanya kazi kwa bidii, mikono iliyofungwa na adui, mikono iliyofungwa minyororo, mikono iliyofungwa minyororo, mikono iliyofungwa minyororo, mikono iliyofungwa minyororo, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, minyororo ambayo imekufunga kwa mamlaka ya jina la Yesu ikaachie. Nguvu ambazo zimekufunga muda mrefu kwa jina la Yesu ikaachie. Mungu, wewe ni Mungu wa utoaji. Wewe ni Mungu uliyetupa vyote kwa neema. Wewe ni Mungu ambaye kwako yote yanawezekana. Hata mambo yaliyoshindikana kwa wanadamu, lakini kwako Mungu inawezekana.
Mungu kamfungue hata kijana yule kwa ajili ya kazi. Naamini nguvu zako kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Tumepona kwa ajili ya matatizo yanayotusumbua siku zote za maisha yetu. Kamtazame mama yule, kamtazame baba yule, kamtazame kijana yule wa kike na wa kiume. Wamehangaika siku nyingi, wamekutafuta wewe, lakini wametafuta wanadamu. Mungu, kwa siku ya leo ukawaonekanie Mungu, kawafanyie jambo ili hatimaye katika maisha yao wakakushukuru wewe. Ni wewe uliyeahidi hutawaacha, ni wewe uliyewaahidi utawatunza. Mungu, kupitia ibada hii ya leo kaonekane ukitenda, kaonekane ukitenda kwa watu wako, ili jina lako likapate kuinuliwa. Ni wewe uliyetuahidi hutatuacha, ni wewe uliyetuahidi utatubariki. Tunahitaji baraka hizo sasa. Kambariki kijana yule, kambariki mama yule, kambariki baba yule, ili siku zote za maisha yake akaone ukuu na fadhili zako. Kupitia sadaka hii jina lako likatukuzwe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sikia kuomba kwetu. Amen.